Hii kazi ya ujumbe hii watu wanatudharau sana. Tudharau bwana, tunaonekana sisi kama vile hatujasoma. Yaani hii kazi nakwambia hii, siku moja, yaani siku moja tu mama amke vizuri yani aamue yani kwamba wajumbe wote Tanzania kwa mwezi 500,000 500. Watu wote wa vyuo vikuu watakuja huku. Kwambia wote wa vyuo vikuu watakuja kugombania hiyo nafasi. Wakisikia tu kila mjumbe analipa 500,000 laki ngapi, wote watakuwa wanakuja huku. Yaani wajumbe tunadharaulika sana. Haki ya Mungu pia hii Afcon inakuja, Afcon nitahakikisha miogo yangu imekaa sawa sawa. Yaani wakija kina Mo Salah, wakija kina Sadio Mane, wakija kina Osman pale Samatta, pale Msuva, pale Jobu, pale Baka. Hey. Kiungo Damalo, pale kuna Pascal Msindo, pale golini kuna Manula, kuna Msheri, wewe kocha Gamondi wamchukue na Anko Mgunda pale mtu. Kenya na Uganda wajipange. Haki ya Mungu.
Odi, odi, odi. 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 Odi mjumbe. Odi, odi, odi. Samahani, samahani.
Afcon.
Samahani, samahani, samahani mjumbe. Odi bwana.
Karibu bwana.
Asante.
Ndio, karibu.
Asante.
Bwana sijalala mimi mzee toka juzi ile, mambo yamekuwa mengi.
Ndio.
Unajua tena kazi zetu za ujumbe hizi, mara leo kaja huyu kapigana na mkewe, mara huyu kaja huyu si mtoto wake si katiwa mimba, mara leo kaja huyu si matatizo chungu mzima, kazi yenyewe hatulipwi basi.
Na kazi ya ujumbe si kama kanisani tu au msikitini.
Kanisa tunachoka.
Lakini sio ile iliyonileta mjumbe.
Una shida gani tena?
Habari za
Unataka hapa kwema sijui kwema.
salama? Bwana, ni bwana na shida moja.
Hela mimi sina, sasa shida. Mimi hela sina. Ujumbe sisi hatulipwi.
Mimi sijaja kwa sababu ya hela, nimekwambia nina shida. Na wewe unatakiwa unisikilize mimi nataka kuzungumza nini.
Haya.
Wewe ndio utanishauri. Mimi mambo yangu yote huwa siyafanyi bila kwanza kufika kwa nani? Kwa mjumbe. Najua mimi bwana Pulizo jinsi nilivyo.
Ndio.
Bwana, leo Jumatano. Ndio Jumatano.
Ndio.
Mke wangu aliniaga.
Mke wako wewe.
Mke wangu mimi anaenda kwa kaka yake.
Ndio. Ndio.
Jumatano nimelala mwenyewe. Alhamisi nimelala mwenyewe.
Sasa kuna shida gani wewe kulala mwenyewe?
Ijumaa nimelala mwenyewe.
Sasa kuna shida gani wewe kulala mwenyewe? Pulizo, mbona wewe akili zako zinakuwa kama nani vile?
Unaenda unarudi. Yaani kwamba ananiambia naondoka leo, narudi jioni.
Kaenda wapi?
Kwa kaka yake. Kasema kwa kaka yake.
Sasa wewe una shida gani?
Sasa mimi hapo nikaja hapo, lakini hapo
Sasa kaja sikakuaga, alafu wewe bwana, wewe ndugu yangu naye bwana wewe, yaani muda mwingine mimi nakwambiaga bwana Pulizo, wewe na akili zako bwana wewe.
hapo ndo hapo.
Sasa atakuaga. Kaenda kwa kakake. Kakaa siku ya kwanza, hamu haijamuisha. Sasa wewe tatizo lako nini?
Umeoa?
Eh?
Umeoa?
Mimi nishachaga mwezi wa gari. Ndio kwa sababu sitaki matatizo kama haya sasa.
Kwa maana
Ndio maana mimi sitaki hawa watu hawa. Matatizo kama haya mimi ndio sitaki.
ile ungekuwa unaona unapolala peke yako.
Bwana wewe sikiliza nikwambie. Mimi unajua kwa nini nilikwambia toka jana mimi sijalala. Ndio maana hapa nasinzia. Kuna habari njema imekuja.
Ipi tena baba?
Achana na hizo habari, sijui wewe huyu nani, sijui kafanya nini, sijui mke wangu.
Habari mbaya.
Achana naye, kama vipi mwache aende. Kwanza mmeoana wote used.
Sawa, ila nalijua.
Mmeoana wote mmetumika. Sasa wewe unataka kuhangaika na nini sasa? Unahangaika na ndoa ya used ya nini?
Kwani wewe babu ukipakua kwenye sahani aliyolia mtu, wewe kula ubaba.
Bwana, kuna taarifa ya maana kweli kweli bwana Pulizo, taarifa ya maana. Kwa hiyo unajua kama sasa hivi jina limebadilika.
Naanza kudanganya. Ndio maana wajumbe wachagua watu wa
Yaani mimi nakwambia sawa, sasa hivi wajumbe tunaonekana waongo waongo. Yaani mimi naomba Mungu siku Mama Samia kaamka vizuri, waziri mkuu kafurahishwa vizuri nyumbani, wajumbe wa nyumba kumi kumi tunalipwa 500,000 kwa mwezi, watatuheshimu.
Haya bwana. Mtauana.
Na naamini mpaka watu wa vyuo vikuu watakuja kugombea.
Mtauana.
Sasa bwana, kuna taarifa. Mimi sasa hivi nimebadilika jina na naitwa Mr. Afcon. Unacheka wewe, unafiki. Unaanza kucheka sasa, mimi nakuelekeza kitu cha msingi.
Dunia hii.
Sasa naitwa Mr. Afcon. Kwanza Afcon unajua?
Sasa mjumbe tena.
Ndio matatizo yenu kama haya kuzoesha
Hii hapo umepata kwenye simu.
kwenye simu.
Au ile
Mimi ni mjumbe rasmi wa kamati ya Afcon Tanzania. Unacheka, unaona masiara? Keke ng'ombe wala. Yaani ulize mimi nakwambia vitu vya msingi.
Hapo ndio. Hapo ngoja kwanza. Sasa. Wewe umetoa wapi shule?
Nimetoa wapi? Sikiliza sasa nikupe habari njema.
Shule.
Wewe tatizo lako shule sio tatizo, tatizo hapa. Afcon, Mr. Afcon.
Wewe.
Mimi hapa.
Umejipa
Pamoja nipo huko kijijini lakini mimi ndo Mr.
sawa sawa.
Afcon.
Wewe umejipa jina Afcon.
Ndio.
Ah, sawa sawa.
Kwanza Afcon unajua?
Ah, wewe si umesema ni Afcon.
Sasa nakupa mchongo, huo ni mchongo. Afcon Tanzania sasa hivi tunakuwa wenyeji wa kuandaa mashindano makubwa Afrika.
Ngoja. Kwani Afcon ni jina? Afcon ni aina ya mashindano.
Aina ya mashindano makubwa ndio ligi kubwa.
Jamani.
Achana na hivi ligi wanavyocheza kina Simba, sijui Yanga, sijui nani nani hivi, sijui ligi ya mabingwa nini. Achana nayo. Ile ndio mashindano baba lao sasa. Linaitwa Afcon.
Mimi nikajua hivi Afcon wewe umeitwa na mzungu jina hilo, yani wewe ndio unaitwa Afcon.
Hiyo Afcon ni ya Waafrika wenyewe na Afrika nzima. Yaani Afrika nzima wamekaa kikao.
Yaani unazungumzia ile mashindano ya tunaangalia kwenye TV, ile ya mpira.
Swadakta. Ni mwezi ulioisha tulikuwa tunaangalia fainali Senegal na Morocco. Sasa hivi yale mashindano Afrika nzima wamekaa kikao, wameamua kuyaleta Tanzania,
Yale fanya kazi ni wajumbe.
Kenya na Uganda. Kwa hiyo Afrika nzima wameamua kutuletea sasa na sisi wana wa Afrika Mashariki, Afcon imekuja kwetu. Kwa hiyo wajumbe tumepewa hiyo, na mimi sasa mimi ndo mjumbe mkuu.
Sasa waanza kunipanga.
Sasa nakupanga vipi? Mimi nakwambia wewe malizia kweli.
Watu wada. Ngoja wala watu wada. Watu sijui wa wapi. Kwanza wewe ndio
Haya.
hapo kwenye hapo sasa ni hapo jamani.
Wewe tatizo yako bana wewe please.
Hii imekuja na maana aisee kwa sababu sawa mchata sawa.
Ndio mimi sasa achana naye habari ya sasa.
Mzata patumika
Na wewe nakupa na mchongo. Na wewe unatakiwa uwe sasa hivi badilike jina, unaitwa Pulizo Afcon.
Hapo sawa.
Sawa.
Hizo Afcon.
Pale mwanao pale, kama una mwanao anaitwa Januari,
Afcon.
akiitwa Samueli, akiitwa Jabeni, Afcon.
Afcon. Afcon.
Si umeelewa? Akiitwa Ashura,
Afcon. Mwishoni Afcon.
mwisho Afcon. Watanzania mwishoni Afcon. Wewe ukiwa Mkenya mwishoni Afcon. Sasa hivi namuita Samia Afcon.
Sasa sikiliza, ngoja kwanza. Hizi taarifa umezitoa wapi?
Nimekwambia mimi nakaa kiti kimoja na chuma. Paul Makonda, unamjua Paul Makonda?
Kumekucha, kumekucha.
Makonda
Wewe umekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam wana.
wa mkoa wa Dar es Salaam, tatizo lako ndio hilo. Sasa hivi chuma kimekabidhiwa Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo.
Acha utani bwana. Toka lini bwana mimi na mchungu?
Yeye ndio mwenye Afcon yake. Sasa hivi tunavyozungumza tuko Ufaransa, anachukua vyuma. Yuko na mzee Msigwa.
Sio kitoto. Kwa sasa hivi tunatakiwa sasa tuanze kujiandaa.
Bwana.
Watu wa bodaboda waanze kujiandaa, wasanii waanze kujiandaa. Una kitu gani? AFCON inakuja, unakuja kuleta nini? Wakulima
Wale wenye nyimbo za kubana za nyimbo.
wabane pua sawa sawa. Kama wewe unalima miogo ya makopa, itengeneze vizuri.
Wewe la Tanzania
Wote wote wote,
sasa waingia kwenye hizo nani. Itakuwa na alama tatu.
na hili kombe linatakiwa libaki Afrika Mashariki. Kwanza tunajua Tanzania itabaki hapa kwetu. Kocha Gamondi,
Ndio.
Gamondi asema nywele ndio kocha wa timu ya taifa. Sasa akupangia kikosi chake, pa Baka,
Lakini mjumbe hawa lazima piga nipiga hapa.
Jobu, pa Kapombe, pa Shabalala, pa Msindo, pa Faisal Salumu pale, pa mbele na mkuta Idi Nado pale, pa Mzinze yupo pale, pa
Sawa. Kuna Faisali lazima hapo. Kuna Faisali. Mzize hiyo. Wapo
hawatoki.
Chazi Mombe wale.
Hawaulize Morocco, kuna Msumba, kuna Samantha.
Kama basi majina hapo hapo wanaanza kunichanganya.
Kwa hiyo bana, sasa hivi mimi naitwa Mr. Afcon. Kwa hiyo hizo habari sasa hivi kwanza sitaki habari yoyote ya kuniambia mimi.
Sasa mimi nikajua hivi hapo ni mijini imekuwa na wazungu. Nimesema hawa wazungu wamekosea njia au
Hapana, Afcon.
basi baba Mr. Afcon. Mimi nimekuja hapa kutoa taarifa. Mke wangu ameenda siku
Achana naye, mwache aende.
sawa. Ila likitokea la kutokea mjumbe utaniambia, lakini kwa sasa mimi nakuwa balozi wa Afcon.
Ndio. Utaitwa Pulizo Afcon.
Afcon.
Na angalizo tu, kama akirudi mkeo jioni, basi mlete kwanza huko, alale huku, kesho niongee naye kwa nini alikuwa wapi. Sasa nakupa ushauri.
Ushauri gani? Ushauri.
Aje
Hakuna ushauri hapo. Ushauri hapo. Wewe ushauri wewe ngoja. Wewe ushauri au unataka ugomvi?
ushauri.
Ushauri hapo bwana. Mimi naenda bwana.
Sasa ni Afcon, sasa ni Afcon, kila kitu Afcon. Wajumbe sasa hivi tumekuwa watu Afcon. Tanzania sasa hivi wote sisi ni AFCON, ni AFCON, AFCON, AFCON. Ondoka mke wako, achana naye. Akirudi mlete hapa.